Hadija, pole sana, pole sana da Hadija, huu ni msiba mkubwa. Yule mamako na kile kicheko chote, yaani ndo ameenda tu hivyo. Ni nini shida da Hadija? Kwani alikuwa anaumwa? Mbona mi nilimuona juzi juzi tu alikuja na dukani kwangu kuja kuchukua vitu, sikujua kama anaumwa. Da Hadija, kweli haya maisha tunapita, leo upo, kesho umeaga. Rozi yake ya Mungu, nimeamini watu wanaosemaga maisha ni mafupi, maisha ni mafupi. Ina maana yule mama hatutomuona tena. Aise, pole da Hadija, na alivyokuwa rafiki yako jamani, mlivyokuwa mnapenda kucheka. Nilitoka pale msibani, ikabidi nikimbie nyumbani mara moja ili nikamwangalie mume wangu. Nikasema siwezi kukaa nyumbani, ikabidi tuongozane tena na mume wangu tuje, manake hata siamini. Yaani siamini Hadija. Pole sana. Rozi mdogo wangu, dunia ina changamoto nyingi sana. Namshukuru Mungu kwa kila jambo. Leo mama yangu ametangulia mbele za haki, hatunaye tena. Ni kweli, juzi alikuwa na tabasamu na leo ni marehemu. Lakini tutafanya nini? Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumweka mamangu katika ibada ili Mwenyezi Mungu aweze kumpokea na kumsamehe dhambi zake zote. Rozi, tunatakiwa tuzidishe maombi rafiki yangu. Hicho ndo kitu cha msingi. Karibu sana. Nashukuru kwa kuja kunipa faraja katika kipindi hiki kigumu. Namshukuru pia shemeji kwa kuja. Hatujuani lakini amejitolea sana katika msiba wa mamangu. Namshukuru sana mume wako. Na hongera kwa ndoa, mume umepata. Yaani Bili, uliamua kwenda kunizalilisha kwa mamako kweli? Manake yule mamako anaongea kama cherehani. Ukaniacha pale ukaenda kulala. Unaniambia mamako mwenda wazimu, sijui ana akili gani sielewi. Bili, Ukataka kuniua. Hata usiniambie ukweli kwamba wewe ni mwathirika. Ukawa unanibeba beba tu. Bili, unanibeba tu. Unataka kuniua kwa kisa Bahamedi? Bili, nilijua kweli unanipenda. Maanake ulivyokuwa unanitongoza, ulivyokuwa unazungumza na mimi au maneno barabarani. Bili, kumbe unaumwa. Mama yako asingeniambia nisingejua. Unajua mama yako ni mtu mwema sana. Amefunguka mambo mengi sana. Bili, huwe unawaambia wanawake ukweli, kwa sababu wanapokuona kijana mtanashati wanajua kwamba wewe uko vizuri. Kumbe Bili unaumwa. Bili, unaona hiyo ni sawa kweli? Unataka kuwaua watu? Bili, hiyo sio sawa. Usifanye hivyo. Umesikia we Bili?
Wewe, mi na wewe tumeanza mazoea. Wewe, naumwa, mamangu amekwambia. Wewe ulitokana wapi na mamangu? Wakati unauza baa hapa, tunaachania hapa, wewe ulitokana wapi na mamangu? Na ulikuwa unamtafutia nini mamangu? Sikiliza nikwambie wewe, mimi nina mke, nina familia. Umesikia? Naumwa na nini? Siumwe na chochote. Huyo mamangu labda mwenyewe ndo anaumwa, lakini mimi siumwi na kitu chochote. Na hata kama nikikosea njia, wewe hapo nisingeweza kabisa kutembea na wewe. Natembeaje na wewe? Kiburudisho cha hapa baa hivi. Whitney, kwanza wewe kuna kitu kinakupanda kichwani au una malaria? Maanake ulivyoniparamia Bilii, ungeniambia ulivyokuwa unaongea na mimi. Nimeongea na wewe vitu gani? Mimi nimekunywa pombe, nimeondoka nikaenda nyumbani. Sasa nimeongea na wewe vitu gani? Wapi? We, tusikoseane adabu. Nitamwambia meneja wako sasa hivi. Tena niache kabisa kabisa yani.
Ha! Kumbe kweli ulikuwa mlevi. Nikajua hata una akili zako hata kidogo. Hebu muulize mama yako, ni nani alikupeleka nyumbani kama sio mimi? Nilikubeba mzobe mzobe ukiwa umelewa hujitambui, nikakupeleka mpaka kwenu. Ukiwa unaniita majina mazuri na matamu. Bili, kama siku zile ningekuwa mjinga, ungekuta hata tumeenda sehemu. Lakini niliamua kukupeleka nyumbani kwa sababu nilikuona ulipokuja ulikuwa kama na mawazo. Nikaamua kukupeleka nyumbani kwa sababu ningekuacha usingejua hata gari mlipaki wapi. Bili, nishukuru mimi. Naweza nikawa Bahamedi, lakini ninajali utu wako na ninajali utu wa mtu, na pia najua kumlinda mteja. Karibu. Nikupatie kinywaji gani siku ya leo? Maadamu umenikataa, hakuna shida, lakini nashukuru Mungu kwa sababu
Hebu kalete pombe ukuacha kuniambia vitu vya ajabu. Umesikia wewe?
Sijaja hapa kupewa darasa wala sijaja na kitabu na karatasi ama na makaunta buku hapa kuandika notice. Ulinipeleka nyumbani, nilikuwa mlevi wa wapi? Mlevi ambaye nimechanganyikiwa, mlevi ambaye najua nyumbani. Mimi Bili nimeanza kunywa pombe lini? Unafikiri nimeanza leo? Mi mtoto mdogo? Labda kuna kitu ulinichanganyia ili uanze sasa, uanze kushikashika mwili wa Bili ufurahie, kwa sababu utakuwa umeshika mwili wa kitajiri. Wewe leo sitaki kuongea mambo mengi. Kwanza nina majanga, nimetoka kwenye msiba wa mama mkwe mpendwa. Kwa hiyo niache mimi nikae, ninywe vitu vyangu, niende nyumbani. Sawa? Hayo maswala yako mengine, kama ulikuwa unanitaka bibi, nimewawiwa, nina mtu kabisa. Tena mtu mwenyewe kichefuchefu, yani akikuona hata umenisogelea, yani ukashika hata t-shirt, atakurukia na hilo wigi litapanguka. Shauri yako.
Aliyekwambia uranderande ovyo ni nani? Amekupa hiyo mamlaka? Huku umekuja kufanya nini eh? Si nilishakwambia ukitaka kula chakula chako utatoka nje. Bwanako hajakuachia pesa, alifotoka akaenda kumsika mama wa wara yake, hajakwambia? Na wewe umekaa hapa alafu unasema ni mke. Mke gani? Ama Goliati wewe? Sikiliza nikwambie wewe, huku jikoni kwangu nilishapika marufuku, sikutaki, na hakuna chakula chochote ambacho utakipata hapa, kwa sababu hili ni jasho la Baba Bili, na hakuna mtu yoyote ambaye anataka amtume Baba Bili. Ni mume wangu, sio mume wetu. Umesikia wewe msichana? Mpaka siku ambayo utaniheshimu na siku ambayo utakubali tuwaone wazazi wako, ndo utakubali kuishi hapa nyumbani vizuri ambavyo unataka eh? Na sio utaishi vizuri ambavyo unataka, utaishi chini ya masharti yangu. Kama unaweza nenda kakatie ng'ombe, wesi nje, toka. Hivi we mama, nikuulize, mbona kila wakati unapenda maneno sana na unazungumza weye hauchoki mama mkwe? Sikiliza nikwambie, wewe sio tageti yangu. Tageti yangu ni huyu mtoto wako, lakini naona unajiingiza katika swala la mimi na mwanao. Umesikia we mama, unataka nifanye maisha yako yawe maisha hatarini? Mm? Unajua naweza nikafanya hivyo tena, usinipandishe mashetani kabisa. Unajua kabisa kijana wako namna ambavyo umemlea ndivyo ambavyo alivyo. Yaani yule kijana wako na wewe hamna tofauti, kwa sababu ni kijana mjeuri na wewe ni mama mjeuri. Mna tofauti gani nyinyi eh? Nashangaa kwanza, nimewezaje, nimepata wapi nguvu ya kuweza kusimama hapa na kugombana na mtu mzima kama wewe? Unajua wewe ni kikongwe sana, hata utumbo wangu wenyewe unatetemeka kuzungumza na vikongwe. Huo utumbo haujatetemeka vizuri, utatetemeka pindi utakapokosa chakula chochote chakula. Usifikiri umekuja hapa eti kila kitu ni bure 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 bure. Nyinyi mnafanya kazi gani? Bwana wako ni kiguna njia, ni kazi kufagia tu. Ungekuwa mwanamke mwenye akili hata si ungemshauri mume wako akatafute kazi, mkakaa huko mkapangisha mkakaanza maisha yenu. Ni kuweka kata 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 kama watu wenye akili timamu. Kumbe wewe huna akili na huyo bwana wako mwenyewe hana akili. Hivi unasema mimi ni kikongwe? Ni kikongwe zaidi ya mama yako. We mwenyewe umesha korongoka, msichana mdogo unaanza mapenzi ukiwa mdogo. Angalia namna umeporongoka, umeporofoka, umekuwa kama mtu mzima ambaye ana miaka 40 eh? Wakati ni msichana mdogo. Hivi nikuulize wewe Debora, eh? Ulikuja huku ili ule ilo shavu litoke vizuri, ama ulikuja huku umeamua sasa kumuoa Bili? Au umekuja sasa nasikia umekuja kumkomesha Bili? Yaani mtoto wangu akipata kitu chochote, akipata kitu chochote utamtambua. Ha, mama mkwe, yawezekana umesahau dawa zako, manake hata vitu unavyozungumza sielewi. Mama mkwe, unatoka kwenye mada hii unaenda kwenye mada nyingine. Hivi aliyekwambia nimekuja kumlelea mwanao ni nani? Mimi nije nimlee mwanao? Ha? We mama, alafu umesema niende kwa ng'ombe. Ng'ombe gani? Nina ng'ombe mie? Unaniona mimi wa kufuga ng'ombe? Mama mkwe, mimi na wewe nani kikomazi mama mkwe? Mbona unanitafutia laana mama? Mbona kugombana na watu wazima unajua shughuli mama, lakini unanitafutia lawama. Lakini haya yote umeyataka kwa sababu kama sio wewe, kijana wako asingekuwa hapa alipo, asingekuwa na ugonjwa ambao alioko nao, asingeniambukiza maradhi. Ungemlinda, ungemfunza vizuri, ungemkuza katika maadili yanayostahili na sio kumbadilishia wanawake. Mama, angalia kidude kinachofungua mdomo, angalia Kitakataka kinachofungua mdomo. Yaani unafungua huo mdomo kama mtu ambaye anajiweza, wakati mtu mwenyewe unakufa kesho kutwa. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Unaona huyu mtoto wangu anavyojua kwenda kwenye misiba, ina maana anajiandalia msiba wake na wa kwako pia, kwa sababu hakuna mtu ambaye atahangaika na nyinyi hapa. Mlichokitafuta ndicho mtakachokipata. Nilikuwepo, niliwashikia mguu, niliwashikia mguu. Hivi we mtoto, unajua unakosa adabu sana. Yaani unaniambia mimi ndo ambaye sikumlea kijana wangu. We una mtoto, una mtoto mpaka ujue namna ya kulea kijana na namna ya kutokulea kijana, eh? Sikiliza nikwambie wewe msichana, Bili yuko nyumbani kwake kwa babake na mama yake. Wewe uko wapi? Eh? Kitangalili. Kazi yako ni kutembea, ni kutembea, ni kutembea, ni kutembea tu. Na nasubiri tu. Nasubiri, yaani kikufua tu, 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 tu. Nje, utakaa uko nje au ukakae kwenye banda la mbwa, maanake huko ndo unakostahili. Pendo, itabidi nikimbie hapa. Nawezaje kuendelea kukaa hapa wakati maisha yenyewe yameshakuwa magumu? Huyo Peter anavyojificha jamani, hata kumpata simpati. Lakini niliyataka mwenyewe, nimemfukuza mwenyewe. Mwanaume hatukanwi vile. Peter alikuwa anajitahidi. Ha, sasa nitafanya nini? Nampataje Peter? Nazungumzaje naye? Ama nijaribu niende ofisini kwa baba mkwe? Mama mzungu atakuja kuchukua pesa yake. Nitamlipa nini mimi? Pendo sina hata shilingi moja ya kuweza kumlipa. Mimi mwenyewe ni bora tu liende, bora tungebaki kwa mama mkwe. Haya yote asingenikuta. Yawezekana labda kule ningetukanwa, lakini ningekula na ningekuwa na uhakika wa kuiona kesho yangu. Hapa sina uhakika zaidi sana, naona tu naweza nikaja kufungwa. Hapa nitoroke, nimtoroke mama mzungu usiku. Hakuna namna, itanibidi iwe hivyo.
Yaani Mama Adija, yaani mpaka sasa hivi najiuliza ni nini kimemuua Mama Adija. Umeachika? Si utoke sasa huku uje unieleze, maanake mimi umeniacha na maswali mengi, umeniacha na maswali mengi kichwani. Yaani kuna wakati najiuliza, Wilfred, huyu dadangu ana mikosi gani? Hi? Au nikachape lile kaburi, nikalichape lile kaburi, manake huyu atatuletea msiba. Anaweza akatuletea msiba mwingine, nisije nikajinyonge mimi. Ah! Baba ashindwe pepo mchafu. Manake huyu dadangu sasa kilichofanya jiue ni nini? Yaani mautamu yote unakula mafiza. Ah, kumbe naitwa nini? Ah, Adija ndo anajua makitu matamu matamu. Sasa sijui Adija ataniondosha hapa, sijui atanibakisha. Jamani, Adija anibakishe nimpe kampani.